Ni application mpya ambayo imetengenezwa maalum kwa ajili ya watumiaji wanaoji overdose kwenye mitandao. Unapotumia mtandao muda mrefu sana, ukiwa na hiyo application ina freeze zile application zako zote, hasa za mitandao ya kijamii, kwa sababu mara nyingi unakuta wengi tunakaa kwenye TikTok, una scroll muda mrefu sana, unasahau hadi majukumu yako. Kwa hiyo yenyewe sasa itakuwekea limit, ina maana ina freeze hizo application, inaifunga application zote unazokuwa unazitumia ambazo ziko active, alafu inakwambia touch the grass. Sasa touch the grass maana yake kashike nyasi. Ina maana nyasi haziwezi kuwa ndani, lazima utaenda nje.
Kila mara, true that, true that.
Sasa ukienda kushika nyasi means utatoka nje. Kwa hiyo muda huo sasa utakuwa umepause kwanza kuscroll kwenye mitandao ya kijamii. Na ili neno touch the grass kwa watumiaji wa mitandao ama watumiaji wa internet wa muda mrefu limekuwepo likiwa linatumika. Kwa mfano unaweza kukuta mzazi nyumbani amekuona unakaa au kwenye TV tu unaangalia sana television, anakwambia go outside and touch the grass. Yani inamaanisha toka nje at least hata upunge upepo, maana umekaa ndani unatumia mtandao muda mrefu, mwisho wa siku hadi akili yako ina freeze.
Upepo fulani hivi, true that.
Kwa hiyo wameamua kutengeneza hii application maalum kwa ajili ya kuwafanya watu wasi overdose kwenye mitandao, iwe ina freeze hizo application, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta unanunua bando la 2000 kila siku ama baada ya dakika 5, wakati huo unalaumu mtandao, wakati wewe umefungua application zaidi ya 6 zote ziko active na zinatumia internet.
Basi, zaidi ya 6. Sema hivi, we pia bi mkubwa baba alishakwambia go out and touch the glass.
Hatari. Nini? Nini? Kwamba kwa kweli hajawahi, sio muongo.
Anatatea maisha ya kishua hiyo Dibash.
Ametokea maisha ya kishua hapa. Sasa Dibash, kuna kitu kimoja kuna kitu kimoja najiuliza hapa.
Dibashi ushuani wewe Dibashi, Noma sana, yani wachache sana.
Ili hiyo application ya Touch the Glass i freeze hizo applications zingine ambazo unazitumia, especially social media, si ndio?
Yeah.
Wewe ndo una set kwamba nataka mnipe limitation ya dakika labda 45, labda nikiwa natumia ukaona bado naendelea kutumia, you just close it and nipumzike, labda niende nje nika nini, ama yenyewe inakuja automatic kwamba itakuwa inakupa muda fulani wa kutumia, ama yenyewe inakuwaje matumizi yake?
Kuna option ambazo utaziseti mwenyewe, lakini hiyo ya touch the grass inamaanisha itakuwa ni automatic.
No.
Lakini ile ya kuseti, kwa mfano kuna zile application ambazo mara nyingi zinatuma sana notifications. Sasa zile unaweza ukaziseti ili iwe ina block zile ads isikudisturb wewe ambaye unatumia, labda kuna kitu unaweza zozote zile application zozote zile, kwa sababu notification tunazipata ama kwenye kifaa chochote unachokitumia zinatokana na application ambazo tuko nazo kwenye hivyo vifaa.
Hiyo inanifaa hiyo. Hadi ads zile za online au? Hiyo inafaa hiyo.
Yaani kwa mfano unapopokea notification ya tangazo fulani linalokuja, ina maana ile ni ad ambayo ipo sponsored kwenye application mojawapo ya ile ambayo uko nayo.
Hiyo application
Unayotumia,
Kwa hiyo
uko nazo.
okay.
ukisha freeze hiyo application, ina maana haiwezi kukupa notification yoyote endapo wewe hujaruhusu. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unaweza kukifanya, unaweza kuset hiyo ikawa ina freeze hizo application wakati huo pengine wewe unafanya vitu vyako kwenye simu, uhitaji disturbance na nini. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimesetiwa, lakini hiyo issue ya go outside and touch the grass ina maana kuna limit inakupa yenyewe na ita freeze hizo application.
Yenyewe. Dibash, tuanzie hapo kwanza. Ni application ambayo inakubali kukaa kwenye simu zote ama ni application ambayo itachagua simu? Lakini pia imeshaanza kuwa kama bado?
Of course imeshaanza kutumika, lakini inatumika kwenye App Store peke yake. Yaani kwa watumiaji wa iPhone ndio wameipata hiyo application.
Kwisha. Kwisha.
Lakini Play Store haipo.
Shebi hawezi kuiona hiyo simu, anatumia 8,000, like serious, yuko busy hapo.
Hiyo application haipo Play Store, ipo App Store.
App Store.
Imeanza kutumika App Store. Lakini nadhani kwa sababu ndo imekuwa developed na imekuwa launched hivi karibuni, lazima tu wataenda pia, kwa sababu unajua watumiaji wa simu nyingi, yani wengi wanaotumia simu ni wale wanaotumia Android. Kwa hiyo nadhani pia hao waliotengeneza hii Touch the Grass lazima watataka pia kuweka kwenye Play Store ili kupata watumiaji wengi sana.
Kwenye
Dibash, na kitu nimewaza hapa. Huenda labda App Store wameona labda sisi watumiaji wa iPhone huwa hata tukiona kwamba temperature ya simu imekuwa high, wanatuletea notification kwamba huwa hatusikii, tunaendelea kutumia. Huenda ndo wameamua kutuletea hiyo Touch the Glass, ama inakuwaje? Hii inaweza kuwa ni sababu mojawapo.
Na takwimu zinasema kwamba kwa sababu unajua mtu anayetumia iPhone wengi wao wana bando la kutosha.
Asilimia kubwa.
Kwa kweli tuna mabando ya kutosha. Hiyo iko wazi.
Sasa watumiaji wa iPhone mara nyingi simu zao zinakaa mkononi. Yaani hata kama haitumii muda wote iko kwenye mkono.
Bana, kuna namna.
Unaona?
Sasa mbona mimi hapa sina na siitumii?
Anaweza hata akawa anakuelekeza anaiweka hivi.
Jojo,
Hiyo mmetusingizia.
Unaona? Kwamba
michezo yao nayo
Simu
anaenda njia
Jojo.
yangu hapa iko kule, iko kwenye
hii. Yaani
Jojo, Jojo
charge.
simu
sana.
Sina.
ameishikilia hivi mkononi.
Hiyo mmetusingizia.
Unaona?
Jojo kweli.
Hiyo
Watumiaji wa iPhone bwana
Jojo
mmetusingizia.
wana matatizo sana.
Lizi, yani oh man.
Kwa hiyo inawezekana wa iPhone ni watu ambao wana
Kameramani mimi.
Kameramani.
Kwa hiyo watumiaji wa iPhone wanatumia sana simu zao. Na hii ni kutokana na kwamba simu za iPhone nyingi zake hazichemki. Kwa mwisho wa siku unakuta watumiaji wa Android wao mara nyingi unakuta kwanza ni watu ambao wako busy sana. Unaona? Yaani sio watu wa social media.
Why umetabasamu Dimbash kwenye ubizi hapa?
Watu wanaotumia iPhone, wanaotumia Android wengi wako busy. Na kwa sababu unajua mtu anayetumia iPhone mara nyingi ni watu wenye show off. Ni watu wanaojirekodi muda mrefu, wanatumia sana simu.
Ila kwa kweli.
Na hili ninalozungumza ni kweli kabisa.
Sawa.
Lakini tabia zingine mnatusingizia.
Yeah, kwa hiyo ni watu wanaotumia iPhone wanaopenda sana kujisnap. Mimi siwapondi.
Lazima ni vitu
Yeah.
Basi
Kwa hiyo
vyao
tuendelee.
wanazitumia sana. Inawezekana wameamua kuanza na nyie alafu waje kwenye watumiaji wa Android.
Kwenye Android.
Yeah.
Ah.